Mtazamaji wa Mpenja TV, hao ni wachezaji wa Coastal Union wakitokea Zanzibar, ambapo walikuwa na mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam FC, ambapo walipoteza kwa jumla ya goli 5-2. Huyo unayemwona kwa sasa ni kocha wa makipa wa Coastal Union, kocha wa makipa wa Coastal Union ndio anatoka. Licha ya kwamba wamepoteza kwa goli 5-2, bado Coastal Union wana mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili majira ya saa 10. Mtazamaji, hao unaona wote ni wachezaji wa Coastal Union ndio wanatoka hivi sasa, wanawasili mchana huu hapa bandari jijini Dar es Salaam, wakiwa wameingia na boti kutokea pale visiwani Zanzibar, baada ya kukamilisha mchezo wa nusu fainali ya kwanza. Wachezaji hao wa Coastal Union wanatoka kwa mafungu kama ambavyo unajua kwamba baada ya mchezo kumalizika, sasa wanatakiwa kufika hapa Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni. Wachezaji ndio wanaendelea kushuka hapa katika bandari kama unavyowaona, ikiwa ikumbukwe kwamba Coastal Union ni moja kati ya timu ambayo itashiriki michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika, na hii ni mwendelezo wa kuhakikisha wanaelewa vyema mashindano na ugumu wa baadhi ya mashindano ambayo wanaelekea kushiriki. Licha ya kupoteza mchezo dhidi ya 5-2, lakini bado wameonyesha kiwango kizuri na kikubwa, lakini pia bado wana nafasi ya kucheza dhidi ya Simba Sports Club ambapo majira ya saa 10 Jumapili wataendelea kuonyesha uwezo wao. Baadhi ya wachezaji hawakuonekana, tutazungumza baadaye na coach tumuulize vipi baadhi ya wachezaji hatujawaona. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo unayemwona hivi sasa ni coach Ouma, kocha wa Coastal Union, moja kati ya makocha ambao wamefanya kazi kubwa kukitengeneza kikosi cha Coastal Union kufika mpaka hapo ambapo kimefika, matokeo mazuri ambayo wameyapata na ndio wanafika hapa bandarini ya Dar es Salaam. Coach ndio amefika hivi sasa.
Kama sio mhusika hapa nakaa pembeni.